Kipindi cha biashara viwandani kimetua katika kaunti ya Kiambu, eneo la Thika, na hivi leo nakutana na Julius na Caroline, wafanya biashara ambao wamejitosa katika sekta ya uzalishaji, na biashara yao inahusu kuzalisha chakula ambacho wakati mwingi tunatumia asubuhi, chakula ambacho tunakiita cereals, na pia wako katika biashara ya kuzalisha chakula ambacho kinapewa wale watoto ambao wana matatizo ya utapiamlo ama ukipenda malnutrition. Ungana nami unyo kwa unyo nikupeleke katika biashara yenyewe tujue wanaifanya kwa njia gani. Karibu mtazamaji. Now, hebu tuambie unaitwa nani na kampuni yenyewe ya P Foods inashughulika na biashara aina gani?
Yeah. Yeah. Kwa majina ni Caroline Washuka na P Foods tunatengeneza vyakula kutoka kwa nafaka. Nafaka ni cereals. Tunatumia sweet potatoes, hiyo ni viazi tamu. Tuna mahindi, tuna mtama na pia tuna cassava, mhogo. Hizo ndo zile tunatumia kutengeneza chakula na tuna mara mbili ya chakula. Kuna ile inaitwa breakfast cereal ya kama kutumia kwa wakati wa kiamsha kinywa na pia tuna uji, unga wa uji.
Yeah. Aha. Unga wa uji ambao pia mnatengeneza kutumia cassava, mnatumia mahindi.
Yes. Tunatumia mahindi. Pia nilisahau kusema pia tunatumia soya.
Aha. Aha.
Kuna mahindi, kuna soya na pia mtama.
Aha. Okay.
Tunatumia hizo kwa uji.
Aha. Hebu tueleze kampuni yenyewe ya P Foods mulianzisha mwaka gani na pengine mlianzisha na nani?
Aha.
Aha. Na kile ambacho kilikupatia msukumo wa kuanza biashara kama hii ni nini?
Yeah.
The motivation behind it.
Na kampuni yenyewe ya P Foods ilianza mwaka 2016 na msukumo ilikuwa mimi mwenyewe nimefanya food science, ama food scientist, na pia nilikuwa nafanya kazi mahali tulikuwa tunatengeneza unga kama huu.
Yeah.
So wakati ulipokuja tukatoka pale tukiwa na mwenzangu, nina partner ambaye anaitwa Julius Karanja Nyutu. Tukaona pia sisi tunaweza anzisha kiwanda tufanye the same thing, kwa sababu kulikuwa bado kuna ile niche, kuna gap. Sasa ndo tukaanzisha hii kampuni, tukaanza kutengeneza unga tukitarget mara ya kwanza tuko tuna target the retail, tulikuwa tuna target school feeding program na NGOs. Hapo ndo tulianza.
Aha. Wakati ambapo unasema kwamba kulikuwa na pengo, kulikuwa na ile gap, ni ya bidhaa gani haswa? Yeah. The market research mlipofanya mkajua kwamba kuna pengo mahali, bidhaa gani?
Bidhaa ilikuwa ni uji ya kupatiana especially kwa wale watu hawana afya yao imezorota. Unapata kuna especially NGOs walikuwa wanapatiana chakula sababu ya kiangazi, unapata kama kule Wajir wapi, unapata kuna shida ya chakula. Sasa tulipata pia kuna hakukuwa na watu wengi ambao wanafanya hiyo kazi. Kulikuwa na wale ambao wamesha kita mizizi, lakini sasa tuliona bado kuna ile space pia sisi tunaweza occupy na tulete ile product na tuweze ku bridge that gap.
Yeah. Aha. Kwa hivyo sasa mkaona kwamba kuna ule mwanya wa kufanya kazi na mashirika ambayo si ya serikali na pia kufanya biashara na taasisi mbalimbali kama serikali za kaunti.
Yes, ndio hivyo.
Aha. Alright. So mwaka wa 2016 mkaamua kununua equipments, mashini zenu.
Yes, ndio hivyo.
Mulianzia wapi? Zile mashini muliweza kuziimport, kuzitoa katika mataifa ya nje ama ni mashini tu ambazo zinapatikana humu nchini?
Mashini moja tu ndo tuliweza kutoa nje, but zile mashini zingine zimekuwa fabricated hapa na our own jua kali sector. Yes. Kuna vile tuliona pia lazima tusaidie wana Kenya. Mbali na wakulima pia kuna wale watu ambao wako kwa jua kali na pia wana ile skill, ni vile mtu hajawapatia ile fursa ya kufanya kitu. So ukienda na zile specifications ya mashini unamwambia mtu nataka kitu inafanya hivi na inakaa hivi, wanaweza kutengeneza, na tukaweza kupata mafundi hapa na pale na wakaweza kutengenezea mashini ambazo tuko nazo wakati huu.
Yeah. Aha. Aha.
Yeah.
Hebu tuambie kuhusu biashara yenu ya kwanza. Tuchore ile taswira. Mkaenda pale kwa wakulima mkanunua mihogo, mkanunua mahindi, mkachukua viazi vitamu, muna ile mashini yenu ya kwanza.
Yes.
Tupatie hiyo taswira, biashara yenu ya kwanza ilikuwaje in terms of volumes na mliuzia nani?
Tulikuwa na customers wadogo wadogo, but ule customer wa kwanza ambaye alikuja na tukasema sasa tumepata customer ilikuwa ni county.
Sitasema ni kaunti gani, but tulikuwa na kaunti na akachukua mzigo mkubwa sana. Tukaweza kutengeneza, tulienda tukachukua, wakati huo hatukuwa na ile pesa ya kununua ile nafaka, but tulipata watu ambao wanaitwa aggregators ama wholesalers. Unaenda kwake unamwambia nipatie kama ni mahindi kiasi hiki, nipatie mtama kiasi hiki, na tunakubaliana nitakulipa baada ya wiki 2. Pia naenda kwa ule client namwambia nataka na wewe utanilipa nikipatia mzigo wako, nikishatengeneza nikupe mzigo wako, nataka unipatie unilipe baada ya siku hizi. So hivyo ndo tuliweza kuanza kazi. Hatukuwa na ile capital ya kuanzisha hiyo kazi, so tulikuwa tuna rely na ile goodwill.
Aha, aha.
Yes, goodwill na ile honesty.
So Caroline, unasema kwamba mlifanya biashara na serikali ya kaunti ambayo hatutaji.
Yeah.
Mliwapatia bidhaa gani na ni kumaanisha kwamba biashara ilienda vizuri?
Ilionekana hivyo biashara ingekuwa nzuri. Tulikuwa tunawapatia unga ya school feeding, ni inaitwa Corn Soya Blend, CSB in short.
CSB.
Yes, CSB imetengenezwa na mahindi na soya, pia imewekwa madini kuongeza, imeongezwa inaitwa fortification, na imewekwa sukari na maziwa kidogo.
Aha.
Ndio ile inasaidia watoto ambao hawana nguvu, kama hata kula anakula hiyo chakula inampatia nguvu.
Aha. Aha.
So tuliwapatia huu unga, lakini ikawa kwao na matatizo wakati wa kulipa, hatukuwaipata pesa, hatukupata hela.
Aha. Hamkupata zile pesa. Pole.
Sasa baada ya hapo kampuni tukakuwa tumeenda chini kidogo, sababu waona tumeshapatiana, umechukua raw material, umechukua sukari, umechukua mahindi, umechukua kila kitu na haujalipwa, na ulikuwa umepatiwa goodwill na huyo mtu.
Aha.
Sasa ni wewe urudi kwa mfuko wako umlipe mwenye ambaye amekupatia material.
Kwa hivyo mlienda hasara.
Tukaenda hasara.
Aha. Na ni wewe na yule partner wako ambaye hii kazi yote mlikuwa mnafanya nyote wawili.
Yeah. Na partner wangu, yes. Ndio hivyo.
Aha. So fast forward, biashara imekuwaje kutoka pale?
Yeah.
Mko na watu ambao mmewaajiri na kuna watu ambao mmepartner na wao, serikali za kaunti, pengine mashirika ambayo si ya kiserikali, na ile bidhaa ambayo sana sana inasonga ni bidhaa gani, Caroline?
Yeah. Kwanza tu baada ya hapo pia COVID nayo ikaja 2020. Pia mambo ikakuwa si nzuri hapo, kampuni mingi zilifunga, si tulikuwa chini, hatukuwa na kazi sana. But baada ya 2021 2022 hapo mambo yameanza kuwa si mabaya sana. Unga ambao tunauza sana ni huyu unaitwa CSB, mnatengeneza kutoka kwa mahindi na soya, alafu inawekwa fortification. Hiyo ni formulation imepatiwa na WFP ya kupatiana kwa NG, ya kupatiana kwa wale watu ambao hawana afya.
Yeah. Wale ambao wana matatizo ya utapiamlo, malnutrition, eh?
Yeah, ndio hivyo.
Aha.
Sasa hiyo ndo tunatumia, hiyo ndo unga tunauza sana na tunapatiana kwa hizi NGOs na kwa mashule, school feeding programs.
Ah. Aha. So tukizungumza kuhusu huu unga ambao unasaidia watoto ambao wako na matatizo ya utapiamlo, tunazungumzia kuhusu kaunti za Wajir, Garissa, Turkana, aha, Lodwar.
Yes, Turkana. Yes.
Mnatuma Lodwar?
Pia Lodwar iko.
Pia Lodwar. Aha, maeneo ya Northeastern kule.
Pia Lodwar iko. Yes, ndio hivyo.
Aha. So hizi bidhaa zingine ambazo mnatengeneza kwa sababu mko na zile cereals za asubuhi, hizi sasa ni za the general market, watu wengine sasa.
The general
Aha.
tukiwa katika harakati ya kutengeneza CSB, kukawa vile unatengeneza unga alafu kitu inatoka unaona kumbe hii ni kitu naweza uza.
Aha.
Tukaanza market research, tunatengeneza hiyo product, tunapatia marafiki zetu, wanaonja, wanatuambia, tuna improve formulation. Baada tukapata ile formulation ambayo watu wanapenda, ndo tukaanza sasa kuipackage. Tukapata pakiti kutoka China na tukaanza kupackage hii breakfast cereal, na pia ile unga ya CSB tunafanya in retail ya 1 kg, tunauzia customers kama ni supermarkets ama hizi duka.
Yeah.
Kuna wale ambao wanaweza taka kujinunulia, unapata mtu anaenda kwa hospitali ama unapata maybe kanisa inataka kudonate kwa members wengine, so tunaweza wauzia hizo packaging za 1 kg, wanaenda wanauzia wenzao.
Yeah. Aha.
Na pia breakfast cereal ndo tukaanza, tuliona pia breakfast cereal ukienda kwa supermarket unapata mingi zimetoka nje.
Aha.
Sasa tukaona pia pale tunaweza taka kitu yenye ni locally made na imetumia zile vitu ambavyo tunatumia kama Wakenya. Ndo tukaanzia hapo.
Okay. Sasa sijui katika kutayarisha vyakula vyenu haswa zile breakfast cereals, wewe kama mtaalam wa masuala ya chakula mnahakikisha vipi kwamba hiki chakula kikienda pale ni chakula ambacho kinatunza afya ya Mkenya wa kawaida?
Raw materials zile ambazo tuna source, tunafanya analysis.
Mhm. Yeah.
Hatuna maabara hapa, lakini huwa tunaenda kwa zile maabara ambazo ziko ISO certified, ISO 17025 certified.
Mhm. Mhm.
Wanatufanyia kawaida, huwa tunaangalia aflatoxin, sababu mahindi kawaida inaafektiwa na aflatoxin na pia soya.
Mhm.
Hiyo ndo tunataka to make sure haita kumdhuru mtu.
Yeah.
So tuna test for aflatoxin.
Mhm. Yeah.
Tunaangalia pia ngano, kama ni mahindi ikikuja tunafanya grading, tunaangalia haina chuma, haina nini, na tunasafisha wenyewe na sisi ndo tunajitengeneza.
Yeah. Mhm.
So ikikuja tukinunua, ule trader akileta, kwanza tuangalie ikishapita, ikifanyiwa aflatoxin ipite na tuangalie iko mzuri, ndo tunaikubali.
Aha.
Hatuikubali kama haiko sawa, tunakwambia regesha mali yako.
Aha. Aha. Hebu tuende katika changamoto, na sitaki kutafuta makosa mahali ambapo hapana makosa. Pengine hamna changamoto katika hii biashara,
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi sana.
ni nyingi.
Na ukianza kuangalia kwanza na quality ya raw material, ile kutafuta, kwa sababu huwa tunasema ukiingisha takataka utatoa takataka.
Mhm. Mm.
Lazima upate quality ambayo ni number one, grade one.
Mm. Mm. Mm.
Kupata quality na quantity consistently. Unaweza pata hii season saa zile wanavuna hii unapata quality ni nzuri.
Mm.
Season ikiisha unapata grain pia si nzuri sana.
Mhm. Mhm.
So kuna issue ya quality na consistency ya quality.
Mhm.
Namba pili ni kupata financing kama biashara, especially SMEs.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakuwa ukienda kwa bank wanakuambia wanataka guarantee, na hata ukiwapatia hiyo guarantee hawakupatii ile kiasi ya pesa ambayo unahitaji.
Aha. Mhm.
So kuna hizo changamoto za pesa na hiyo changamoto ya raw material, na pia taxes zimekuwa zimeenda juu kwa raw material, so lazima pia unaongezea cost of production.
Mhm. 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 Aha.
Ukipata ni electricity, stima, pia bei yake imeenda juu.
Mhm. Mhm.
Unapata ukimaliza kazi yako expenses zako zinakuwa ni mingi, na ile expense itaenda kwa the product, inakuwa ni part ya product.
Yeah. Mm. For the product. Mhm. Aha.
So tuna hizo changamoto.
Okay. Tukizungumza kuhusu masuala na tatizo la uajiri humu nchini na haswa vijana ambao ni wengi, kwa sababu zaidi ya 70% ya population ya Kenya ni vijana, na tatizo kubwa la hawa vijana ni kukosa ajira.
Ni kweli.
Kama kampuni mumeweza kuajiri vijana, kuwatafutia nafasi za kazi especially katika eneo la Thika? Yeah.
Tunafanya hivyo.
Mhm.
Tuna wetu tunawapatia ni casuals, wanakuja tunawapatia kazi kwa sababu kazi yetu ni seasonal, si haiko consistent kila wakati.
Mm. Mm. Mhm.
Kama ni school feeding unaenda na ile wakati shule zinafunguliwa, so wakati kama huo unapata tuna labor force iko juu na tunawapatia kazi na tunawalipa vizuri kulingana na vile government wamesema wanafaa kupatiwa minimum wage, tunawalipa, tunawapatia chakula wakikuja kufanya kazi.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. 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 Mhm.
So hapo tunasaidia vijana ambao wako hii eneo letu, na hatuleti watu kutoka nje, tunatumia vijana wa hapa hapa.
Aha. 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 Hebu tuzungumzie kuhusu, kwa sababu sekta ya uzalishaji it's very broad. Yeah. Na sijui kama utasema kwamba iko na future, iko na future, iko na siku za usoni, na kama kampuni ya P Foods mnapania kwenda wapi?
Naona wacha nitumie kimombo kidogo. There is so much that has to be explored.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo bado hazijafanywa, zinangoja tu mtu apate ile msukumo aweze kufanya.
Mm. Mm. Mm.
So there is a future, na pia watu lazima watakula chakula.
Mm.
Lazima you eat to live, lazima watu watakula chakula.
Mm. Mm.
Kama una deal na anything to do na chakula, there is a future. Any other manufacturing pia ina future.
Mhm.
Kulingana na vile we are becoming a global village, so kuna vile kunafunguka, mipaka inafunguka.
Mm. Mm.
So hatutasema tunapatia tu clients wa Kenya peke yake, tunataka kuangalia the region, East African region, African and beyond.
Mhm. So Julius, malighafi yakija munaweka hapa.
Yes, hapa ndio tuna store temporarily for the raw materials before production.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaweka hapa.
Yeah.
Hapa tunapima vipimo za ambazo zinafaa tujue kama chakula kiko safe for production and also safe for consumption.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay. For consumption.
Yeah, tuna test vitu kama aflatoxin, the moisture content, vitu kama mold, tujue kama chakula kiko safe.
Okay. Aha. Aha. Mhm. Yeah.
Ikiwa iko safe, now tunaendelea sasa na production.
So hapa ni mahindi, kuna viazi vitamu, kuna mtama.
Kuna mtama, kuna cassava, yes.
Aha. Cassava. Aha, aha. Okay. So from here tunaenda pale.
Sasa tunaenda pale.
Mhm. Ni mashine gani inaanza kufanya kazi?
Kwanza ni hapa. Hapa ndio tunafanya inaitwa preconditioning.
Precondition.
Yeah, preconditioning and blending. Tunachanganya Kama ni mahindi tunaweka cassava, tunaweka mtama, alafu inachanganywa, alafu tunaongeza maji kidogo ili ikuwe preconditioned, ready for cooking. Our products are pre-cooked.
They're pre-cooked.
Yes, tunapika kidogo ili yule ambaye anatumia nyumbani asije akapika muda mrefu, kwa sababu pia tunaongeza madini.
Yeah. Yeah.
Ni muhimu pia asipike kwa muda mrefu ili kuhifadhi yale madini na vitamins zenye tumeweka ndani. So tuna advise customer anaponunua hii product aweze kupika, isipite dakika 5, kama dakika 5 ya kuchemka, isipite kama dakika 5 ili tuhifadhi ile madini yenye tumeweka ili pia iweze kumsaidia.
Yeah. Dakika kama 3? Dakika 5. Aha. Okay. Na pia moto.
Yes.
Aha. Hebu tujue kitu kimoja, Julius, ha? Ni vitu ambavyo tayari vimesagwa.
Zimesiagwa, yes.
Aha. Unajua tukisema mahindi mtu anafikiria kwamba ni mahindi yakiwa mzima mzima.
Hapana, zimesiagwa, zimesiagwa.
Vimesiagwa. Preconditioning hapa.
Precondition inakuja hapa.
Aha, kisha tunaenda wapi? Sasa hii inatumia tu umeme wa kawaida.
Inatumia tu umeme wa kawaida.
Ni manual, inatumia nguvu za mkono. Hii mashini.
Inatumia, iko na mota ambayo inazungusha ikitumia tu umeme wa kawaida, inazunguka.
Yeah.
Sasa wakati inazunguka, ina blend, inachanganya ile materials ambayo tumeweka ndani, alafu pia tukiweka maji inaweza kuchanganywa vizuri.
Inachanganya. Aha.
Madini hatuweki kwa hapa, hatuweki hapa.
Amweki hapa. Aha.
Hapa ni kwa sababu ya kupika, ili tuweze kupika. Baada ya kupika, that's when now tunaongeza yale madini ili tuweze kuyahifadhi.
Aha.
Unajua hatuwezi tena kuweka hapa kwa sababu, yes, hatuwezi pika madini.
Kupika madini. Na ni madini ya vitamini.
Yes. Vitamini na minerals ambayo tuko na profile about 23 vitamins and minerals.
Aha.
It's a complete, very rich.
Aha. Okay.
Yes.
Alright. Sasa mashini kama hii, najua kuna mtu ambaye anauliza, ni mashini ambazo zinapatikana humu nchini ama ukienda pale jua kali utazipata?
Utazipata, utazipata.
Zipo.
Zipo, zipo.
Kwa hivyo viwanda vyetu vimekomaa.
Vimekomaa, yes.
Aha. Okay.
Kuna watu ambao wanatengeneza vitu kama hizi, so hii unaweza pata hapa.
Okay. Alright.
Yes.
Now, kuna mtu ambaye anajiuliza vile vipimo ambavyo mmeweka hapa, mnavipima vipi so that you get the right quantity?
Yes, tuko na weighing scale hapa ambayo inapima. Tunapima kama mahindi, kuna kiwango ambacho tunapima, kama ni mtama, kama ni viazi vitamu, tunapima zote hapa.
Kila kitu, hata maji yanapimiwa pale.
Hata maji tunapima hapa.
Aha.
Tusije tukaweka maji nyingi tena ikue si.
Alright. Aha. So tukitoka hapa tunaenda wapi mashini?
Tukitoka hapa sasa tunaingia hapa. Hii tunaweza kuiita a specialized oven, ambayo sasa inapika. Kwa kawaida vitu kama soya, sorghum ziko na compounds ambazo si mzuri sana
Break them down.
yes. Yeah, we need now to break them down.
You need to break them down.
Yeah, we need to break them down.
Aha.
Na hii mashini inafanya hiyo kazi.
Okay.
Soya haufai kukula tu sababu iko na viini na compounds ambazo si mzuri sana kwa binadamu, lakini ni vizuri ikiwa broken down ili sasa ikuwe nao ni mzuri sana.
Aha. Aha.
Soya nao iko na viini vizuri sana, inakuwa kidogo kidogo, na pia inapikwa kwa pressure na high temperature.
Inakuwa kidogo kidogo. Aha.
Hiyo sasa inaweza ku break down hizo compounds ambazo sio mzuri sana kwa binadamu.
Aha. Hebu niulize hivi Julius, tunasema kwamba lazima tuvunje vunje kwa sababu hiki ni chakula ambacho wakati mwingi kinaenda kwa watoto, especially wale watoto ambao wako na malnutrition na miili yao haiwezi kavunja vunja those
Hizo exactly.
Okay.
Sasa hapo ndio tunatumia hii mashini kupika, na pia ili sasa hata yule ambaye anatumia pale nyumbani asije akapika kwa muda mrefu.
Yeah. Aha.
So tumevipika kidogo. Yeah. So atachemsha tu kama dakika 5 peke yake, itakuwa iko tayari.
Yeah. Okay.
Yes.
Na hii mashini inachukua quantity, kiwango gani cha chakula kile ambacho mnakipika? What quantity can it absorb?
Kwa kawaida huwa tunatengeneza about 500 kilos
That's half a ton.
in 1 hour.
In 1 hour.
Yeah.
That's half a ton.
That's half a ton.
Hizo ni nyingi.
Ni nyingi, ni nyingi.
Aha.
Capacity yake iko sawa.
Okay. Sawa sawa. So tumetoka hapa, tumefanya oven, tumepika vizuri. Dakika ngapi haswa?
Hapa huwa inachukua muda kidogo sana. Huwa inachukua muda kidogo sana. Ikipita tu hapa inachukua about kama sekunde kama 30 hivi.
Yeah. Those are 30 seconds.
30 seconds kupita. Lakini sasa kwa 500 kg inapita within 1 hour.
Yeah. Aha. Okay. Sawa sawa. So tukitoka hapa tunaenda wapi?
Sasa tukitoka hapa Huwa inatoka ikiwa vipande vidogo vidogo. Lazima pia tuvisiage ili sasa iwe unga ambayo inaweza pika uji. So tukitoka hapa tunaenda pale kwa visiagi, tunasiaga inakuwa vipande vidogo vidogo. Sasa baada ya kusiaga tunaenda sasa tunachanganya, sasa tunaweka ile vitamins na minerals.
Aha. Aha. Okay. Na tunaweza kuona zile vitamins.
Ziko hapa, tutaziona.
Tunaweza kuziona. Kwa kifupi tu.
Tutaziona.
Okay, sawa sawa. So kutoka hapa tuna pale, kwa sababu umesema vinatoka vikiwa vipande vipande.
Tunaenda pale kwa visiagi vipande vipande.
So ni kisiagi.
Sasa hapa
Hapa ni kisiagi. Lakini sasa nikiangalia kisiagi, kwa sababu pale tumetoa half a ton, kisiagi of course kinachukua kiwango kidogo kidogo, sio?
Kidogo kidogo.
Aha.
Na ndio maana tuko na visiagi vitatu.
Yeah. Aha. Okay.
Ndio sasa ina spread.
Aha.
Kila kisiagi inasiaga kidogo kidogo.
All right, all right.
Hapa sasa inatoka ikiwa unga very fine, ile sasa inaweza kuliwa hata na mtoto mchanga kabisa.
Yeah.
Sasa ikishasiagwa ikiwa vipande vidogo vidogo, ndio pia tunaenda sasa pale kwa blender tunachanganya na vitamins.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hicho chakula kiko tayari kukuliwa.
Kiko tayari kuliwa. Na uzuri ni kwamba kuna yule food scientist ambaye anajua ubora wa chakula, maanisha kwamba hata yale madini yakiwekwa ni yale madini ya kutosha na madini ambayo yanafaa, si madini mengi na si machache.
Yes. Yes. Na si machache.
The right amount, right?
Alifanya a lot of research na pia ameangalia mtoto mchanga, maybe mtoto ambaye ako shule, anapocheza, anaposoma, ile energy anahitaji kwa hiyo siku, zile vitamins ambazo anahitaji kwa hiyo siku.
Yeah. Yeah.
Sasa tumeweka hata tukipeleka katika shule tunawaambia mtoto mmoja kwa kila siku aweze kukula kama 50 grams, gram kama 50.
Yeah. Aha. Aha.
Hiyo inamtosha.
Aha.
Hata asipokula chakula kingine nyumbani, huyo mtoto hatapata kwashiorkor, hatapata marasmus na chakula na magonjwa yeah, kweli.
Ako sawa. Aha. Marasmus and matatizo mengine ya kiafya. Okay. So wacha tuangalie tukimalizia mahali ambapo sasa mnaweka zile vitamini na pengine unaweza kututajia kama tatu vitamini ambazo zinatumika.
Sana sana vitamins tuko na ile premix ambayo tunaongeza inaitwa FBF V13, kumaanisha iko na viini 13.
Yeah. Okay. 13.
Yeah.
Aha.
Pia tunaongeza ingine ambayo inaongeza sasa calcium, inaongeza phosphorus na vitu kama hizo. Tuna aina tatu. Kuna hiyo ambayo iko na 13 na kuna ingine ambayo inaongeza calcium na kuna ingine ambayo inaongeza phosphorus na viini vingine kama hivyo.
Na mlisema hapo awali mnafuata maagizo ya WFP.
WFP. Yeah. Chakula kingi ambacho tunatengeneza hapa, kuna baina ya zile ambazo zilitengenezwa na WFP.
Yeah. Yeah.
So alafu wakatengeneza guidelines ambazo tunafuata tukitengeneza kile chakula ili kiwe bora kwa wale ambao wanakihitaji.
Yeah. Okay. Julius, nashukuru. Asante kwa muda wako.
Asante sana. Thank you.
Thank you so much.
Asante.
Ni jukumu la serikali kuweza kuwaunga mkono wale wafanya biashara ambao wako katika sekta ya uzalishaji. Wanalia sana kuhusu gharama ya umeme, wanalia sana kuhusu gharama ya kufanya uzalishaji. Serikali inaombwa ifanye kitu. Serikali inaombwa iweze kupunguza gharama ya kufanya biashara. Nimekuwa katika kaunti ya Kiambu, eneo la Thika, na nimezungumza na jamaa ambaye ako na kampuni ya P Foods. Ungana nami wakati ujao katika kipindi cha Biashara Viwandani tuweze kuzungumza mengi zaidi. Na kama ungetamani nitembee katika biashara yako, unaweza kunitumia barua pepe katika biasharaviwandani@gmail.com. Tupatane wakati mwingine.
And convenient shopping only.